Na mtazamaji wa ITV, ni Alhamisi leo ya Machi 19, tunakuambia karibu sana katika Kumekucha kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Na kwa kuanzia tunaanza kutazama yale ambayo yamejiri katika magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Bahati Alex, niko na mwenzangu Shabani Mwanga. Shabani, habari ya asubuhi?
Salama Bahati, habari za asubuhi kwa upande wako?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli Bahati.
Kubwa lipi leo katika magazeti?
Kubwa Bahati ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Naona ni magazeti mengi ya leo bado yanaendelea kuandika kuhusiana na ugonjwa wa corona.
Karibu sana.
Asante. Mtazamaji karibu. Sasa nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Laandika makali corona yazidi kung'ata, wagonjwa wafikia watatu, BAKWATA yatoa maagizo mazito, vyuo vikuu vyafungwa Zanzibar yafunga shule na madrasa. Lissu ataja vikwazo kurejea, waziri aagiza idadi abiria wa kusimama mwendo kasi. Pia miongoni mwa habari utakazozisoma katika gazeti hili la Nipashe. Na katika habari picha hapa namuona naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kwa nyakati tofauti wakipimwa joto la mwili kabla ya kuingia katika ofisi za bunge jijini Dodoma jana kufuatia utaratibu uliowekwa ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona. Na kama inavyoonekana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Sasa ni gazeti la Rai Nguvu ya Hoja laandika Maalim Seif haja na tumaini jipya Zanzibar. Kuna habari inasema kudhibiti corona, uamuzi uchukuliwe, mikusanyiko misikitini, makanisani, vigogo Central Corridor Tanzania lawamani. Miongoni mwa habari pia utakazozisoma katika gazeti hili la Rai, mtazamaji, kama linavyoonekana gazeti hili katika ukurasa wake huu wa mbele. Sasa ni gazeti la Uhuru laandika vyuo vyafungwa kudhibiti corona, na agizo la waziri mkuu ni kuanzia vya elimu ya juu hadi kati vikiwamo vya VETA. SADC yaandika historia kuendesha mkutano kiteknolojia. Maski za kukabili corona za walulu, agizo la serikali lasaidia bei kupungua. Daktari afafanua umuhimu wa kuzivaa. Mtazamaji, kama inavyoonekana gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake huu wa mbele. Sasa ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, laandika corona ya vuruga, serikali yasimamisha masomo ya vyuo, Mufti asitisha madrasa, wagonjwa wawili zaidi waongezeka, waziri afafanua uvaaji wa maski, Lema amvimbia DPP, kesi ya Tundu Lissu kizungumkuti. Habari nyingine inasema Sukos yatoa elimu ya corona kwa wasafiri. Lakini habari nyingine hapa inasema kamati ya wahakikishia ajira wakazi Mbagala. Miongoni mwa habari pia utakazozisoma katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele katika habari picha panaona kuna katuni imewekwa hapa mtazamaji, ina ujumbe hapa, lakini utakapojipatia basi nakala yako utaweza kusoma ama kujua nini ambacho kilimaanishwa katika katuni iliyowekwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima kama linavyoonekana. Gazeti la Majira laandika corona yathibitishwa da Arusha Zanzibar, serikali ya vifunga vyuo vyote. KKKT yatoa maagizo matano kwa waumini. Wananchi waomba vifaa vya kujikinga corona vitolewe bure. Wananchi 26 wanaohofiwa kukutana na Isabela waendelea kuchunguzwa. Na habari nyingine inasema waziri walinzi wajeruhiwa na afisi wakiwa lindoni mgodini. Mahakama yashindwa kusikiliza maombi ya wadhamini wa Lissu. Majaliwa SADC tuendelee kupaza sauti Zimbabwe iondolewe vikwazo. Na kama linavyoonekana basi gazeti hili. Lakini habari picha hapa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katikati akiwa amesimama wakati wa wimbo wa taifa unaimbwa kabla ya ufunguzi wa mkutano wa baraza la mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere Dar es Salaam hapo jana. Lakini pia namuona waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Palamagamba Kabudi, pia na viongozi wengine kadhaa kama alivyoonekana katika kurasa huu mbele wa gazeti hili la Majira. Gazeti la Mtanzania laandika tahadhari corona, waziri mkuu atangaza wagonjwa wapya wawili, wote ni raia wa kigeni, sampuli 27 zapelekwa maabara. Mufti Zubeir atangaza kufungwa kwa madrasa zote nchini. Zungu kufunga kiwanda kunusuru mazingira si kipaumbele. Zitto aomba nafuu ya mahakama. Habari nyingine inasema magonjwa yasiyo ya kuambukiza yaongezeka kama inavyoonekana mtazamaji, gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake huu wa mbele. Sasa ni gazeti la Mwananchi laandika ukweli kuhusu corona, wataalamu waondoa hofu, wananchi wasema wengi wanaugua wanapona. Usafiri wa umma watajwa bado changamoto kuzuia maambukizi zaidi. Walioambukizwa sasa watatu, vyuo vikuu navyo vyafungwa. Kesi ya Zitto asema Zitto aruka kiunzi, sasa ruksa kumshtaki rais. Habari nyingine iliyopewa nafasi katika gazeti hili la Mwananchi inasema vikwazo 9 vya malengo SADC. Naam, kwa habari pia nyingine utazosoma hapa katika gazeti hili la Mwananchi mtazamaji, kama linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele. Sasa ni gazeti la Habari Leo laandika TTCL yafanikisha mkutano SADC kwa video. Corona, waziri mkuu afunga vyuo vikuu na kati ya agiza usafiri wa mabasi kudhibitiwa. Isabela awaomba radhi wa Tanzania. Mufti agiza madarasa zote nchini kufungwa. Msajili abaini madudu hesabu vyama vya siasa. Mtazamaji, kama linavyoonekana gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake huu wa mbele. Sasa mtazamaji, ni gazeti hili la The Guardian laandika ugonjwa huu wa corona wathibitika kule Zanzibar, Dar es Salaam pia wagonjwa wawili wabainika. Lakini habari nyingine inasema sekta ya utalii pia ya yumba kuhusiana na swala hili pia la virusi hivi vya corona. Lakini MSD yathibitisha kusambaza vifaa kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Miongoni pia mwa habari hizi zilizopewa nafasi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la The Guardian, mtazamaji, kama linavyoonekana katika ukurasa wake huu. Naam, gazeti la The Citizen laandika jinsi ni kuhusiana na athari zinazotokana na ugonjwa huu wa corona hapa nchini Tanzania. Ni athari gani? Basi gazeti la The Citizen litakujuza kwa kina kabisa mtazamaji. Lakini pia wanasema kwamba matumaini kwa Zitto Kabwe, pia matumaini gani? Pia gazeti hili la The Citizen litakujuza pia kwa kina kabisa. Lakini pia serikali yawapongeza ama yazipongeza sekta binafsi ambazo zinazoendelea kutoa vifaa kwa ajili ya kujikinga na corona. Mtazamaji, kwa habari kemkem pia utakapojipatia gazeti la The Citizen basi utapata kusoma habari hizi kwa kina kabisa kama ilivyoonekana katika ukurasa wake huu wa mbele. Sasa ni gazeti la Daily News laandika ugonjwa huu ama COVID-19 yaharibu ama yavuruga mipango ya serikali, vyuo vyafungwa, vyuo vikuu pamoja na vyuo vya kati. Lakini kuna habari hapa inasema kwamba sasa tujikite katika kutazama usafiri wa umma ili kupunguza ama kujikinga na maambukizi. Miongoni pia mwa habari zilizopewa nafasi katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini Bukoba, wakazi wa Bukoba sasa wapata maji safi na salama. Naam, kama ilivyoonekana basi mtazamaji katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Daily News. Sasa mtazamaji, nisome katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambapo magazeti yanaandika habari za michezo na burudani, na ninalo gazeti hapa mahususi kwa uandishi wa habari hizi za michezo. Ili si lingine ni gazeti la Sports Extra laandika hivi ndivyo corona ilivyotibua Bongo. Kocha Yanga aeleza dakika 270 za mateso. Banda afunguka kunasa corona. Molinga afanywa kikao kizito Yanga. Mkude ndio basi tena Stars. Timu yake Sauzi yampumzisha wazungu waingilia kati. Seven wachezaji wangu Simba wamechoka. Shikalo apotezwa na Aishi Manula. Katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Sports Extra laandika kipa agomea Auba kusepa Arsenal. Star mwingine Juve akutwa na Corona. Klabu Premier kupigwa faini pound 750. Na miongoni mwa habari pia utakazozisoma katika habari za michezo za kimataifa katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Sports Extra mtazamaji. Lakini pia kuna masafa hapa ya Capital Radio yanasomeka kwa uzuri kwa kabisa. Naona Moshi ni 103.3, Dar es Salaam ni 101.3, Mtwara ni 105.7, Dodoma ni 97.3, Musoma ni 104.0, Mwanza ni 101.2. Mtazamaji, masafa haya ni megahertz na kama inavyoonekana gazeti hili katika ukurasa wake huu wa nyuma, na hivi ndivyo inavyoonekana gazeti la Sport Extra katika ukurasa wake huu wa mbele. Sasa ni gazeti la Nipashe, habari upande wa nyuma wa gazeti hili inapoandika habari za michezo na burudani. Kuna habari inasema Ndayiragije, corona imetibua mipango Stars.
7 kilichobaki Simba ni rekodi, wamaliza hesabu za ubingwa. TFF yasema ligi kuu sasa kuchezwa bila mashabiki. Icardi aikataa PSG, ataka kurudi Italia. Naam, kama inavyoonekana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe. Sasa ni gazeti la Rai Sport laandika corona ilivyokatisha utamu Serie A, vita kukwepa kushuka daraja, nani atapona nani atakwenda na maji. Naam, ni habari za michezo kama zilizopewa nafasi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Rai. Naam, gazeti la Uhuru laandika hofu ya virusi vya corona, wachezaji kupimwa corona, mashabiki wapigwa stop, Simba Yanga zasitisha mazoezi, Martinez kubaki Inter Milan. Habari ya burudani hapa inasema Rayvanny atoka na singo ya corona, Mzee Yusuf acharuka. Naam, kama linavyoonekana basi gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake huu wa nyuma. Gazeti la Tanzania Daima upande huu wa michezo na burudani laandika VPL hatarini kupigwa bila mashabiki, wachezaji wote kupimwa corona, Yanga sasa kambi popote, bao la Morrison la mtesa Chama. Baadhi ya wanamichezo walioambukizwa corona hawa. Gazeti hili la Tanzania Daima upande huu wa michezo na burudani nitakujuza wachezaji gani hao kama linavyoonekana katika ukurasa wake huu wa nyuma. Sasa ni gazeti la Majira laandika mechi ligi kuu bara sasa kuchezwa bila mashabiki, timu za vunja kambi rasmi kuhofia maambukizi. Kidao afafanua kuhusu ubingwa. Upande wa burudani pia Tunda wasanii wa comedy acheni dhihaka na corona kama linavyoonekana gazeti la Majira katika ukurasa wake huu wa nyuma. Sasa ni gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani laandika wachezaji ligi kuu kupimwa corona, corona yawarudisha wachezaji Yanga majumbani. Producer wa Cardi B akutwa na corona. Habari hizi za michezo na burudani zilipewa nafasi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mtanzania kama linavyoonekana gazeti hili. Sasa ni gazeti la Mwananchi laandika klabu za valia njuga corona, ubingwa Liverpool njia panda England. Na kama linavyoonekana gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake huu wa nyuma. Sasa ni gazeti la Habari Leo michezo na burudani laandika ligi kuchezwa bila mashabiki, wachezaji wa Yanga Sports Club wapewa mazoezi binafsi, vyama vya michezo vyatekeleza agizo. Maana yatoa milioni 113 kupambana na corona. Ni miongoni mwa habari za michezo hizi na burudani. Habari ya burudani nasema Minaj alamba mkwanja mnene kama inavyoonekana gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake huu wa nyuma. Mtazamaji, kufikia hapo mimi nimehitimisha kukusomea hivi vichwa vya habari vilivyopewa nafasi katika ukurasa wa mbele na pia katika kurasa za nyuma za magazeti ya hilo. Mtazamaji, basi utakapojipatia nakala yako utakuwa na wasaa mzuri wa kusoma habari hizi kwa kina kabisa kama zilivyoandikwa na magazeti haya ya siku hii ya leo. Sasa ni kurejeshe kwa Bahati Alex.
Shabani, shukran sana. Na kama ambavyo umesema mwanzoni, tumeona kweli magazeti karibu yote vichwa vikubwa vya habari ni kuhusiana na ugonjwa huu wa corona.
Ni kweli Bahati
Tuna imani mtazamaji atakuwa amepata jambo hapo.
kabisa.
Shukran sana.
Asante Bahati.
Na mtazamaji, ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza kipindi hiki cha Kumekucha, na kubwa tumetazama kuhusiana na yale magazeti ambayo ametufikia kwa siku hii leo. Cha kufanya wewe endelea kuwa nasi kwa sababu punde tutarejea katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, na kubwa tutakaolitazama ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Endelea kuwa nasi.
Kipindi hiki cha Kumekucha kimeletwa kwenu kwa ushirikiano
Na TRA.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.